Yetu kama watumishi wa umma tujikite kwenye utendaji wenye matokeo na tufanye kazi zetu kwa ufanisi. Mheshimiwa Waziri, mafunzo haya yana lengo hilo la kuhakikisha kwamba sisi kama watendaji, kama wasaidizi wako katika kutekeleza majukumu yetu ya kumsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kutimiza majukumu ambayo amekabidhiwa na Mheshimiwa Rais, basi tunafanya kazi zetu kwa matokeo, lakini vile vile tunafanya kazi zetu kwa ufanisi mkubwa. Tunaamini kabisa baada ya siku ya kesho utendaji wetu kwa mwaka huu, lakini na siku zingine, utakuwa na kuigwa mfano. Tutaweza kufanya kazi zetu kwa ufanisi mkubwa na kwa matokeo makubwa. Tutaweza kufanya kazi zetu kwa weledi, lakini pia kwa namna ambayo itakidhi mahitaji ambayo viongozi wetu.
Yashushwe hadi ngazi ya mtumishi mmoja mmoja ili kujenga mfumo wa pamoja wa utendaji. Hivyo baada ya mafunzo haya ni muhimu kila idara katika ofisi yetu ya Waziri Mkuu kushusha mafunzo haya kwa watendaji wa chini yenu, na bila kufanya hivyo utendaji wa mazoea bado utaendelea. La pili, matokeo ya mafunzo haya yatumike kuboresha mifumo ya uratibu, usimamizi na ufuatiliaji wa shughuli za serikali ili kuwa na uwezo wa kupima utendaji wa wizara, taasisi mbalimbali za serikali kisayansi. Taarifa ya utendaji wa serikali itakuwa ajenda muhimu katika vikao vya kisera ndani ya wizara ambavyo ni uratibu ambao utawezesha uchambuzi wa taarifa za sekta na kutoa mrejesho wa maeneo yanayohitaji kuboreshwa au kupewa msukumo zaidi. Kwa sasa hili halifanyiki vizuri. Hivyo idara mpya ya ufuatiliaji na tathmini isimamie hili na kuhakikisha kunakuwa na mrejesho kwa wizara na taasisi zote ili kuimarisha. Kinalenga kuwajengea uwezo hawa, lakini hawa wachache pia watapeleka kwa watu wao wa chini, ili kila mmoja katika watumishi wetu wa ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba anafahamu kwamba tunataka utendaji wa matokeo, sio utendaji wa mazoea. Unataka utendaji unaotatua shida za watu, na utajua tu kwa kufanya tathmini ya rasilimali ulizozipata, fedha, watu, na kuhakikisha kwamba je, matokeo yaliyokusudiwa yapo. So tunazungumzia hapa kitaalamu wanasema, kwa Kiingereza wanasema result oriented.